Hapa tuna mtu mwingine ambaye yuko Marekani kwa miaka zaidi ya 40.
Yes.
Ulikuja hapa ukiwa bado umekuja kusoma high school Marekani.
Nimekuja nikiwa na miaka 16.
Eh,
Nimesoma high school, nikamaliza high school, nikawa kusema kweli, nikawa sina makaratasi.
ndio.
Nilikuwa nimefikia Chicago, nikahamia North Carolina. North Carolina nikaenda nikawa nafanya kazi alafu nasoma shule ya community college ambayo ni sawa na VETA nyumbani.
Ndio.
Nikamaliza miaka 2.5, kapata degree au mnaita shahada ya electronics engineering.
Yeah.
Baadaye nikabahatika kupata visa ya lottery, tuseme ni lottery, ni tofauti ile ambayo walitoa Marekani, walitoa ile amnesty wanaita ya mwaka 86.
Diversity Visa Lottery. Yeah. Ah, ile nani? Yeah.
Basi nikaendelea na shule, nikaomba shule, nikaanza upya kabisa, nikasoma shahada ya computer engineering
Ndio.
na minor in Japanese. Baadaye ndio nikaanza kazi.
Kwa nini ulichagua Kijapani lakini katika lugha zote ukachagua Kijapani?
Sasa sikuchagua Kijapani, kimetokea tu ghafla. Wakati na register niliweka kama filler ili baadaye nibadilishe.
Eh.
Sasa ikatokea nikaenda darasa la kwanza, kwa sababu unaruhusiwa kucancel baada ya siku kama 5, 10. Nikaenda darasani. Sasa darasani ikabidi kila mtu ajiintroduce. Sasa kwenye kujiintroduce kulikuwa na walimu watatu. Sasa nikajiintroduce, nikasema, "Ah, mi naitwa Agneta Kamugisha, natoka East Africa." Sasa mwalimu akauliza, East Africa nchi gani? Nikasema Tanzania. Akauliza, Tanzania mkoa gani? Nikasema you know, why?
Eh.
You know, akauliza, nikamwambia Ishozi. Ishozi wapi? Hey, nikamwambia Kagera.
Eh.
Kagera wapi Ishozi? Ishozi wapi? Hey, nikasema huyu naye.
Eh.
Ndio nikasema oh, natoka Bukoba, Kielima. Akasema kuna mtu fulani amesoma naye Japani na huyo mtu nyumbani ni jirani.
Oh,
Sasa ndio wakaniomba nisiondoke kwenye kipindi, basi ndio ikaishia nikasoma Kijapanese, lakini sikitumii, kwa hiyo nimekipoteza.
kwenye Kijapani.
So ndivyo ilivyotokea.
Sasa hivi tunafahamu unafanya kazi katika serikali, nani katika vyuo na ni position kubwa. Je, ulianza na kazi gani Marekani? Yani kazi yako ya kwanza ukija kukumbuka tu una miaka 16, 17.
Kusema ukweli, niliomba kazi restaurant Burger King, wakanikatalia.
Eh.
Sasa kutoka hapo nikaenda, kulikuwa na nani hapa, magazeti makubwa yana maktaba.
Yeah.
Sasa nikaomba kazi pale, nikapewa kazi ya kufanya kwenye maktaba ya gazeti. Kwa hiyo kama nani reporter anaandika story, anafanya utafiti, kwa hiyo anakuja maktaba, tunamsaidia kufanya utafiti wa story yake.
Okay.
Kwa hiyo nikaanzia pale, baadaye ndio nikaenda nikapata kazi kwenye, nikamia maktaba nyingine, baadaye nikatoka pale nikaenda maktaba ya shirika kubwa la Marekani la science, la serikali la science, scientists.
Mm.
Baadaye ndio nikamaliza pale. Nilivyomaliza pale nikapata kazi kwenye kampuni fulani ya network. Walikuwa wanatengeneza vifaa vya network. Alafu baadaye ile shule ambayo nimesoma VETA wakawa wanaisajili.
Mm. Yeah.
Wakati nimesoma mimi ilikuwa haijasajiliwa, kama vile vipindi nilivyosomea pale havikuwa transferred kwenye university, kwa hiyo ilibidi nianze upya.
Havikuwa transferred. Yeah.
Anyway, sasa kwa sababu walikuwa wanasajili shule, nikaomba kazi, ndio wakanipa kazi, kwa sababu nimesoma pale, nimemaliza pale, nikaenda nikafanya nani computer engineering, na wao kwenye kusajiliwa ilibidi waonyeshe kwamba wana department ya computers ya IT.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kwa hiyo nami nikawa mojawapo kwenye kushiriki kwenye hiyo study. Basi nikafanya pale.
Mm.
Baada ya hiyo ni shule moja ya VETA, sasa ziko 58 mkoa wa North Carolina.
Kwa hiyo baadaye na kuna shirika kubwa ambalo ndio ina simamia shule zote. Kwa hiyo sasa hivi ni baadaye nikahamia kule.
Okay.
Kwa hiyo ndio niko director wa IT wa upande wa nani jimbo, yeah, kwenye hiyo nani shule za VETA.
Wa jimbo lizima la North Carolina. Unawezaje kukumbuka Kiswahili miaka 43, 40 na ngapi Marekani?
Kusema ukweli Kiswahili kilikuwa kinanipa shida kwa sababu mimi nimetokea kijijini moja kwa moja Marekani. Sasa baada ya kumaliza darasa la saba, kusoma nilikuwa nasoma na kamusi. Zamani nilikuwa nasoma na kamusi ya Kiswahili, Kiingereza, Kiingereza Kiswahili, nilikuwa nazo mbili. Sasa kwa sababu nilikuwa naishi Chicago na Waganda, na Waganda waongee Kiswahili
Kihaya na Kiganda vinafanana.
vinafanana.
Uko mkajua
Sasa baada ya miaka 7 nikawa siongei Kiswahili kabisa. Sasa nilivyohamia North Carolina nikakuta kuna Watanzania kama watano hivi, nikaamua kukaa. Ndio maana
miaka yote na North Carolina.
ndio maana nikakaa North Carolina. Sasa nikaja kwa sababu kulikuwa na hao Watanzania tunakutana kutana, alafu nami nikaanza sasa kujifunza tuseme, na baadaye nikaa na rafiki yangu Mtanzania, waga tunakutana karibia kila siku. Yeye anapenda kupika, kwa hiyo akipika mi naenda kula. Kwa hiyo tunaongea. Kwa hiyo ndio nimekuja kupata nafasi ya kuongea Kiswahili, na pia kwa sababu nashiriki sana kwenye programs kama hizi, kama hii ya DICOTA na nani hivi, najitolea kwenye vitu vingi vinavyohusiana na mambo ya Watanzania. Kwa hiyo pamoja na Clubhouse ndio nimekuja kujifunza Kiswahili. Ni kama sielewi naenda Google na Google.
Kama ulivyokuwa hujui neno dangulo ni nini.
Nikawa sijui dango ibidi ni Google.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya, mimi nimekuja leo Marekani mfano, pap nimeshuka hapa. Ili niweze kufikia kazi nzuri kama ya kuwa director, kufanya vitu vizuri, kutokuwa kwenye trouble. Unamshauri mtu aepuke na vitu gani? Au concentrate kwenye vitu vipi?
Kitu cha kwanza kwa kitu chochote unachokifanya ni kufocus. Ni kufocus. Ukifocus, hapa Marekani muda ni hela.
Yeah.
Muda ni hela, muda ni mafanikio. Na hapa ziko njia nyingi tu za kufanikiwa na kutafuta ushauri kwa watu kama sisi ambao tumekaa huku tumepitia mambo mengi sana sana sana. Kwa hiyo ni kutafuta watu kama kupata ushauri.
Okay. Mimi nashukuru sana. Tunazidi kupata knowledge. Niende mtu wa kwanza ambaye nimekutana naye Mtanzania amekaa miaka mingi kuliko ni Mtanzania yote ile pale. Kwa sababu maximum nimekutana na Mtanzania kama miaka mingi, miaka 30. Sijakutana mtu ameshakaa miaka 40 au 40 na ngapi?
Sasa hivi 43.
43 na nusu au 43. Yeah, yeah. Hiyo ni miaka mingi mno. Yeah.
Kwa hiyo ndio tunasaidiana, tunasaidiana, tunajaribu hatupendi Watanzania wanaokuja sasa hivi wapitie yale ambayo tumeyapitia sisi, maana yalikuwa ni mengi, lakini sasa hivi Watanzania wamekuwa wengi, kwa hiyo tunajaribu kwa kusaidiana na kueleweshana.
Yeah. Yeah. Tunashukuru sana, Mungu azidi kubariki.
Asante.